Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa amezindua rasmi mfumo wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini na utoaji wa huduma kwenye jamii unaofanywa na migodi ya madini. Dr. Kiruswa amefanya uzinduzi huo kwenye jukwaa la pili la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini linaloendelea jijini Arusha, linalojumuisha kampuni za uchimbaji wa madini na watoa huduma wa madini kwenye migodi ya madini na taasisi za kifedha.
Kulelewa sisi tuweze kusimamia rasilimali yetu na kufaidikia kwa asilimia kubwa. Changamoto nyingine ni upungufu wa viwanda vikubwa nchini kwa ajili ya uzalishaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Mitambo na vipuri kwa ajili ya uchimbaji na uchenjuaji havizalishwi kwa wingi hapa nchini. Hivyo vinapohitajika, migodi huagiza kutoka nje, kutoka kwa wazalishaji halisi wa mitambo hiyo na vipuri hivyo, yani original equipment manufacturers, na hiyo nayo ni changamoto na ni fursa kwetu, kwa sababu changamoto ni fursa, kwamba dira yetu na sisi kama serikali ya Mama Samia na chini ya usimamizi wetu tuliopewa dhamana hiyo kama Wizara ya Madini, tutaendelea kuwaelimisha vijana wetu wa kike kwa wa kiume wakapate teknolojia na tuwalee vijana wana science ambao baadaye siku zijazo tutatengeneza mitambo, tutatengeneza vipuri, tutazalisha bidhaa hizo hapa nchini. Kwa sasa tutaagiza kutoka nje ili sekta iendelee kukua, lakini wanavyozidi kuleta na sisi tukajifunza na kuzidurufu, tutakuja kutengeneza sisi wenyewe, na ndio dira yetu kwamba huko tuendako tutakuwa manufacturers badala ya importers tu wa vitu ambavyo vinazalishwa na wenzetu ambao nao hawakuzaliwa wakijua, na wao walikuwa wabunifu. Na sisi naamini Watanzania tuna vijana wengi wabunifu na kuna ubunifu mbalimbali unazidi kujitokeza. Lazima tuzalishe bidhaa hizi sisi wenyewe katika siku zijazo. Ndugu washiriki, pia kumekuwa na changamoto ya wamiliki wa leseni na watoa huduma kutotekeleza ipasavyo wajibu wao kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Masuala ambayo yamekuwa hayazingatiwi kwa kiasi kikubwa katika kutimiza matakwa ya ushirikishwaji wa Tanzania ni pamoja na kushindwa kuwasilisha mpango na taarifa za utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania kila mwaka, kutokufuatwa taratibu za manunuzi na kuingia mikataba kwa Watanzania zabuni husika nchini na kutoidhinishwa na Tume ya Madini. Kwa hiyo kimsingi hapa tunataka tu kutoa wito kwamba ni lazima ninyi ambao mmepata dhamana ya kuaminiwa kupewa leseni, kupewa haki madini, mfuate taratibu na kanuni zetu. Unatakiwa ulete mpango wa ushirikishwaji na kila mwaka uonyeshe mpango wako kwa mwaka unaoendelea ni nini, ni lazima ulete. Kinyume na hapo utakuwa unakwaza ukuzaji wa sekta. Hakuna namna nyingine tunaweza tuka play role yetu sisi kama wizara kama hautupi ushirikiano wa kuhakikisha kwamba mipango yenu tunaifahamu, kwa sababu tumeshawaamini, tumewapa na haki. Na kazi yetu ni kufanya facilitation kama alivyosema kamishna wa madini. Facilitation maana yake ni sisi tunawezesha kwa kutunga sera nzuri, kutunga sheria nzuri na kuweka kanuni na kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji, na jukumu lako ni kutoa taarifa. Hilo ni swala la msingi sana, na nitumie jukwaa hili kuwasihi sana wale ambao hawafuati taratibu kwamba ni lazima, ni takwa la kisheria, tunaomba mtimize wajibu wenu. Ndugu washiriki na viongozi, pia katika uelewa mdogo wa masuala ya ushirikishwaji wa Watanzania miongoni mwa Watanzania na wawekezaji. Hii imesababisha baadhi ya Watanzania na kampuni za Kitanzania kushindwa kutimiza matakwa ya sheria na kuweza kushiriki katika fursa zilizopo katika sekta ya madini. Na hii ni changamoto ambayo sisi baada ya kufahamu hilo, sasa hivi wizara ina mipango madhubuti ya kuzunguka mkoa baada ya mkoa kutoa elimu. Tumeshatoa elimu katika baadhi ya maeneo yenye fursa za madini. Hata katika mkoa huu wa Arusha waliwahi kuja katika kata yangu, mimi ni mbunge kutoka jimbo la Longido Ngarenaibo, wakatoa mafunzo kule nyanda za juu kusini, mafunzo hutolewa. Taasisi zote zimeendelea kuwa walimu wazuri kuelimisha Watanzania wafahamu fursa zilizopo, lakini pia nitumie jukwaa hili kutoa wito kwamba ni vizuri kila wakati pia tutoe mafunzo kama hayo kwa wadau wawekezaji wanaokuja, ili tuwaunganishe sasa na Watanzania wajue namna ya kwenda pamoja.
Naye kamishna wa Tume ya Madini Bi Janet Lekishengo ameongeza kuwa serikali kupitia Tume ya Madini bado inaendelea kutoa elimu katika mikoa mbalimbali nchini kuhusiana na ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ili wananchi wengi waweze kushiriki kwenye shughuli za utoaji wa huduma kwenye migodi ya madini.
Kukutana jijini Arusha siku ya leo katika jukwaa la pili la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini. Jukwaa la kwanza la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania lilifanyika jijini Mwanza mwaka jana. Ndugu mgeni rasmi, lengo la jukwaa hili lenye kauli mbiu ushirikishwaji wa Watanzania katika kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine kwa uchumi imara wa nchi ni kujadili na kujengeana uwezo katika kuhakikisha Watanzania wananufaika na uwepo wa rasilimali madini zilizopo nchini. Ndugu mgeni rasmi, mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2010 pamoja na mambo mengine ilitoa kipaumbele kwa swala la ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ili kuhakikisha kampuni zote za madini zinatoa kipaumbele kwa Watanzania. Mabadiliko haya ya sheria yalipelekea kutungwa kwa kanuni za ushirikishwaji wa Tanzania za mwaka 2018. Tangu kuanza utekelezaji wa kanuni hizi mwaka 2018, kumekuwa na mafanikio makubwa kama kuongezeka kwa ajira na mafunzo kwa Watanzania, manunuzi ya bidhaa na huduma kutoka kwa Watanzania, uhaulishaji wa teknolojia, utafiti, maendeleo pamoja na kuongezeka kwa uelewa wa Watanzania kuhusu masuala ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini. Ndugu mgeni rasmi, mabadiliko ya sheria ya madini sura namba 123 yalipelekea kuundwa kwa kamati ya ushirikishwaji wa Tanzania, Local Content Committee. Majukumu ya kamati hiyo ni pamoja na kupitisha mipango ya ushirikishwaji wa Tanzania, Local Content Plans, kutoka kwa wamiliki wa leseni, watoa huduma na waendesha na wasambaza bidhaa migodini. Ndugu mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi tunapozungumzia suala la ushirikishwaji katika sekta ya madini kwa wazawa, ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba wananchi haswa binafsi wanaweza kushiriki kwenye kuendesha shughuli za kiuchumi, na sekta ya madini ni sekta ambayo ina fursa nyingi na shughuli nyingi za kuendesha maisha ya wananchi pamoja na kutoa mchango wa mapato kwenye nchi ili kuihudumia jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wizara yetu imetambua hilo na kuhakikisha kwamba sekta yetu inakuwa na ushiriki mkubwa wa watu binafsi kwenye kazi mbalimbali. Na ninafikiri mimi ukiniuliza katika sekta ambayo inaendeshwa na watu binafsi kwa asilimia kubwa, nafikiri sekta ya madini itakuwa ni namba moja. Kwa hiyo katika ile kauli ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba anataka aone kwamba private sector inashiriki kwenye masuala ya uchumi, sekta yetu ya madini nafikiri sisi tutakuwa namba moja. Nafikiri mwitikio huu wa washiriki katika hafla hii ni kiashiria kikubwa kwamba wapo tayari kuzichangamkia fursa mbalimbali zilizokuwepo kwenye sekta yetu ya madini. Na sisi kwa upande wetu wa serikali tupo tayari kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo ya kushiriki kikamilifu kwenye sekta hii ya madini. Mheshimiwa Balozi alikuwa na wasiwasi wa neno kushiriki. Anafikiri lingekuwepo neno ambalo linabeba uzito, sio tu kushiriki, lakini anaona kwamba ni kuwa sehemu ya kuendeleza hii sekta ya madini. Na sisi tupo tayari kwa kweli kuhakikisha kwamba wadau wote wanaoshiriki kwenye hii sekta ya madini wanaweza kupata huduma mbalimbali kutoka kwenye serikali kama sheria inavyoelekeza, na wao waweze kufanya biashara hii, lakini vile vile kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu.
Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imeandaa jukwaa hili mahususi kwa ajili ya kuonesha fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya madini, kuwajengea uwezo wa wasambazaji na watoa huduma, kusikiliza changamoto zilizopo katika utekelezaji wa dhana ya ushirikishwaji wa Tanzania, kutatua changamoto zilizopo kwa manufaa ya nchi yetu. Hii ni kutimiza lengo la serikali la kuhakikisha sekta ya madini inafungamanishwa. Inafanya nini? Inafungamanishwa. Hili neno gumu kidogo, lakini naomba mlichukue hilo. Inafungamanishwa na sekta nyingine za kujenga uchumi wa nchi hii, nchi yetu ya Tanzania. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu waliosaidia kwa kiasi kikubwa ufanikishaji wa jukwaa hili la pili, pamoja na washiriki wote waliotoa sehemu ya muda wao kushiriki pamoja nasi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.